Okay, tumepata bahati ya kukutana na Irene Paul. Ni aje?
Poa, niko poa.
Uko poa? So sana kukuona kwenye mishemishe kama hizi. Leo sijui imekuwaje yani.
Ni kawaida lakini mpaka kuwe na kitu cha kunivutia. Yes.
Kitu gani hasa leo ambacho kimekuvutia na kikakufanya leo mpaka tukakuona hapa kwa Lulu Diva?
Mpango mzima wa creativity aliyokuwa ameitumia yeye mwenyewe katika ku promote Foursome launch yake, yeah? Ambapo ukiangalia katika social media ili create a lot of attention. Unajua wakisema foursome nini, umenielewa? Sasa na mimi nikawa ninatamani kujua okay, foursome ni nini? Alafu kabla muda haujaisha akawa ametoa list ya watu ambao wamefanya nao kazi. Nikawa nina hamu ya kujua kwa sababu ni msichana ambaye najua hustle zake. Ni msichana ambaye okay, siwezi nikasema anaimba kama fulani, ya, lakini ni mtu ambaye yupo midomoni leo kesho. She is current. Umenielewa? Na ni mtu mjanja pekee ambaye anaweza akabakia katika ramani mpaka sasa hivi. Umenielewa? Yaani mpaka uwe mjanja ndio unaweza kuwa katika ramani ya Bongo. So yeye ni kati ya watu ambao ni wajanja. Na this time nilikuwa nataka kujua amefanya nini.
Mjanja kama wewe. Kidogo kama ulikuwa kidogo kama kimya kimya hivi, umepoa poa, ulikuwa wapi na unafanya nini?
Nipo lakini niko under construction. Hii ni mwaka 2020. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi kama Irene Paul nimejipanga navyo kuvifanya, na ni katika mchakato mzima wa kujitengenezea njia yangu na kule ninakoelekea. Sawa, so nilikaa kimya kwa sababu kuna kitu kiko njiani kinakuja. So soon inshallah kila mtu ataona.
Tunataka tufahamu ukiachana na hicho cha Suna inshallah, kitu gani kingine ambacho kinakuja cha Irene Paul kikubwa kwa mashabiki ili waweze kujiandaa?
Siwezi nikasema chochote, kuna vitu viwili vikubwa ambavyo vinakuja kabla mwezi wa 6, Mungu akijalia. Yes, so vikitokea utaona.
Irene ni mtu fulani hivi wa natural natural. Yaani wewe upendagi fake fake, yani mafuta yako, nywele zako hujaweka dawa. Kwa nini?
Kwa sababu ni mtu ambaye ninaamini katika uzuri wangu asilia, ya kwamba hata kama nikijiongezea vitu, ukiangalia sasa hivi nimejiongezea lipstick, ya nimejiongezea kope kwa leo, ya lakini ni kwa sababu ya kuleta utofauti, ila sijajibadilisha mimi mwenyewe. Sawa, so ninaamini kwamba mimi mwenyewe ninatosha. Hata kama kuna vitu vingine ambavyo nitaviongeza, lakini visiwe vitu ambavyo vinanipoteza uhalisia wangu. Unajua kuna mtu mwingine anavyojiremba na utakavyoonana naye live ni vitu viwili tofauti. Umenielewa? Yaani kuna vitu ambavyo akijiongezea mwenyewe anabadilika kabisa. Which for me niko pale kumsupport mtu yoyote ambaye anajiremba na kufanya kila kitu, ya, kwa sababu haikubadilishi wewe kuwa naturalista. Na hapo ndo watu wanakosea. Wanadhani ukipaka hii, ukipaka hii ni kujibadilisha kuwa naturalista, lakini naturalista ni kuhusu nywele. Mwanamke yoyote ambaye anatumia nywele zake halisi. Yes.
Unachukia kupaka makeup kuwa unatoka kila sehemu?
Mi sio mtu wa makeup sana. Nafikiri hata kama umri wangu umeenda, lakini ni kati ya wanawake wazuri ambao hata bila makeup Mungu amenijalia. Yes.
Nataka kufahamu vitu vitatu ambavyo unavyo wewe vya uzuri, ukiachana uzuri wa nje ambavyo hatuvijui kama mwanamke.
Vitu vitatu. Unajua mara nyingi labda uniambie vitu ninavyovipenda kutoka kwangu, lakini ukiniambia vitu vitatu vya uzuri itakuwa ngumu.
Labda inawezekana unajua kupika sana, unajua mapenzi.
Hapana.
Haya, vitu gani ambavyo unavipenda vitatu?
Katika nini? Katika kazi yangu au katika nini?
Katika tu maisha yako ya kawaida yote tu, uwe una kuigiza, iwe kazi yako, iwe maisha ya kawaida, chochote kile.
Napenda kuwa mama. Napenda sana ninapokuwa mama kwa sababu ninaamini kwamba ninatoa mapenzi yangu yote ya dhati kwa mwanangu. Ya, nampa muda wangu na wakati wangu wa kutosha. Napenda sana kuwa mke kwa mume ambaye nipo, kwa sababu ninaamini kwamba mimi ni nusu, yeye ananifanya mimi kukamilika. Napenda sana kuwa naturalista. Ya? Na ndani ya naturalista wangu kuna baadhi ya vitu ambavyo navipenda sana ndani yangu mimi ambavyo vinanifanya najivunia utofauti wa kuwa Irene Paul. Yaani kwamba ninaamini hakuna mwingine kama Irene Paul. Kuna Irene wengi, lakini mimi ni Irene Paul wa dunia. Yes.
Labda kuna mtu sasa hivi leo amekuona amesema, "Hey, Irene yupo." Unapatikana wapi, kwenye tamthilia gani ama filamu gani?
Kwa sasa hivi sipatikani katika tamthilia yoyote.
Lakini soon nitapatikana katika kazi ambayo kila mtu ataiona.
Natamani uongee kitu kwa mashabiki zako, chochote kile.
Kwa yote ambaye ananitazama sasa hivi, mwaka 2020 umeanza na mengi ambayo wengi tumekuwa tukiahidi kwamba okay, tuna hiki mwaka huu nitafanya hichi na hichi. Mimi nisingependa kuahidi, ila ningetaka tu kuambia kitu kimoja kwamba wakae tayari, mwaka 2020 ni mwaka wa mengi mazuri kwa ajili ya kila mtu ambaye anapenda vizuri. So naomba wazidi kutusupport, kunisupport mimi personal katika brand yangu mpya ya Naturalista, bidhaa za nywele na ngozi zinazokuja pamoja na kazi zangu za sanaa.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Haya.